Leo ningependa kuwashukuru sana my viewers from Kenya. Yes, Mungu awabariki sana. Nimeona ni kwa namna gani ambavyo you have a lot of effort kuweza kufuatilia video ambazo ninaziposti mahali hapa. Mungu awabariki sana na ninawapenda mno mno mno. Lakini bila kusahau pia viewers from US, viewers from Tanzania and other part of East Africa. Mungu awabarikini mno sana. I really appreciate that. Yes, siku ya leo nataka tuongelee kwa habari ya the power of imagination. Kwanza kabisa tukiangalia katika kitabu cha Mwanzo tunakutana na Yesu anaongelea kwamba tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano yetu. That was in the first chapter of Genesis, katika ile chapter ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo. Ukiangalia katika ile sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo ndio utakutana na hiyo habari ya kwamba Mungu anasema na tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu, na pale hatumuoni mwanadamu akiwa ameumbwa, lakini ukiendelea mbele kidogo ndio unakuja kukuta sasa mwanadamu ameanza kuumbwa sasa, like ile anaumbwa kabisa. Kitu ambacho nilijifunza kwenye hilo andiko kwamba kabla Mungu hajaanza kumuumba mwanadamu kama mwanadamu, ilianza kwanza katika mawazo yake, akaanza kumuwaza mwanadamu. Kwa hiyo kumuwaza mwanadamu, mimi nasema kama ilikuwa ni imagination. He imagine about kumuumba mwanadamu, mwanadamu awe wa namna ipi, akasema basi na awe kwa sura na kwa mfano wetu. Baada ya kuifanya hiyo imagination, akachange from imagination to reality. Kwa hiyo akaja kumuumba mwanadamu katika uhalisia wake, and that is so impressive. Yeah. Lakini nikija kuangalia pia katika kipindi kile cha Nuhu, Nuhu anapoambiwa atengeneze safina, sidhani kama alikuwa aliiona safina kabla safina haijawa. Maanake ni kwamba ilikuwepo safina katika fikra, katika mawazo, baadaye ile safina ikatoka katika mawazo ikaja katika uhalisia kutokana na maelekezo Mungu alikuwa akimpa. Kwa hiyo kutokana na yeye kufuata yale maelekezo day by day, hatimaye ile safina iliyokuwa katika fikra ikaja ku turn into reality, ikawa katika uhalisia kabisa. Yes. Lakini pia ukiangalia tabernacle ya kwanza iliyojengwa na Musa kule jangwani, aliambiwa na Mungu, akapewa vipimo kwamba Bwana, mimi nataka unijengee hekalu, na ili hekalu itakuwa ni vipimo hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Vile vitu havikuwa ni tangible stuff. No, ilikuwa ni vitu ambavyo vilikuwa katika fikra, katika imagination, baadaye vikaja kuwa drafted down, akadraft kwamba iwe na kipimo hiki, urefu kiasi kadhaa, upana kiasi kadhaa, vitu viendeje, na baadaye Mungu akaleta watu sahihi wenye ujuzi wa kuweza kuitengeneza ile tabernacle. Nini nataka tuweze kujifunza siku ya leo? Kwanza kabisa tunatakiwa tufahamu kwamba kila kitu unachokiona chini ya jua hakikuanza kwa uhalisia huo, kilianza kwanza kwenye kufikirika. Mtu aliyotaka kutengeneza gari ilianza kwanza ni wazo ndani ya akili yake, aka imagine about kuwa na kitu ambacho kinaweza kuwa kutumika kama transportation, kinachoweza kuendeshwa na mtu, kinaweza kikatumia diesel au kikatumia umeme, kikatumia hiki. Kila kitu kilikuwa hapa katika imagination, katika fikra ya mwanadamu. Baada ya kukiwaza kile kitu, yamkini another step ikawa maybe ku write down. Watu wakaanza kuandika zile idea zao. Mtu aliyekuwa anataka kutengeneza labda bulb naye aliwaza hivyo hivyo. Mtu aliyetaka kutengeneza sijui ni saa ni nini, kila kitu kilianzia kwenye imagination, then kika turn into reality. Sasa leo nataka kuelezea kwa namna gani ambavyo unaweza ukaturn that real, I mean, that imagination ulionayo into reality. Kwa sababu watu wengi sana wanashindwa kuproduce vitu wanavyoimagine katika akili zao, mawazo walionayo kukam kwenye reality. Ndio maana mtumishi mmoja wa Mungu alisema kwamba makaburini ndio sehemu yenye utajiri mkubwa sana duniani, kwa sababu kuna watu wengi sana walikuwa na idea nyingi, lakini walishindwa kuproduce zile idea hata wakafika kipindi chao cha kuondoka hapa duniani. So what I can tell you today, wazo ulilo nalo Mungu amekuamini nalo na una uwezo wa kulibadilisha hilo wazo kuja katika uhalisia. Sasa katika kuja katika uhalisia, changamoto ndiko inakoanzia. Cha kwanza, usidharau wazo lolote ulilo nalo. That is number one. Usidharau wazo lolote ulilonalo, kwa sababu hilo wazo dogo naloliona ni dogo, kumbe linaweza likawa ni msaada mkubwa sana kwako. Yes, inawezekana kumbe ikawa ndo ajira yako, Kumbe inawezekana ndio utajiri wako. Kumbe inawezekana hilo wazo ndio la kumfuta mwingine machozi. Yamkini mtu ambaye alikuwa na wazo la kutengeneza gari angelipuuzia, leo watu wangekuwa wanatumia usafiri wa namna gani? Au yule ambaye alikuwa anafikiria kutengeneza labda pembejeo za kilimo, vitu kwa ajili ya agriculture. Je, asingewaza mpaka akalizaa hilo wazo likakuja kwenye uhalisia, leo ingekuwa ni vipi? Au mtu aliyepata wazo kuhusiana na ndege, hizi flights, angelipata hilo wazo asingelifanyia kazi akakaa nalo, na mwingine labda angelipata angekaa nalo tu asilifanyie kazi. Leo tungekuwa tuna usafiri wa haraka wa anga? No way. So hilo wazo ulilonalo Mungu aliloliachia ndani ya moyo wako, usilione kama ni wazo dogo. Inamkini hilo wazo ndio utajiri wako ulipo. Okay, what to do? Usidharau hilo wazo. Mungu amekuamini nalo, linawezekanika. Saa nyingine wazo linaweza likawa ni kubwa sana, na ukijiangalia kiuhalisia, yani unaona kabisa mimi sina huu uwezo jamani, hili wazo hapana, siliwezi. Kwa nini wasingelipata watu wengine, nimekuja kulipata mimi? My dear, mpaka umelipata wewe unaweza. So cha kwanza usidharau, lakini cha pili, pale unapopata wazo, iwe ni kubwa, liwe linakutisha, liwe ni la namna gani, andika hilo wazo lako chini. Habakuki alipoyaona maono akaambiwa kwamba iandike hiyo njozi, iandike, iandike, kwa sababu muda wako kutimia bado, lakini we iandike. So yamkini hilo wazo linaweza likachukua hata miaka 10 kukamilika. Wewe liandike chini, write it down. Tena uliandike sehemu ambako unaweza ukasoma ukajikumbusha mara kwa mara, kwa sababu katika Habakuki anasema liandike liwe wazi uweze kulisoma kama maji. So na wewe wazo lako liandike chini. Umpata ni idea sijui ni ya kufungua kitu gani, write it down. Umepata idea ya kufungua duka, andika hiyo idea yako chini. Number 3, cha kufanya, hakikisha unatumia kila uwezo ulionao kubadilisha ile wazo lako, ile ya imagination yako kuwa uhalisia. Kama umewaza kuhusiana na kuanzisha kitu fulani, anza kufanya research ya kuhusiana na kile kitu. Hivi hiki kitu nawezaje nikakitoa katika maandishi kika come to reality? Nawezaje hiki kitu nikakitoa kwenye akili zangu leo kikawa kwenye reality? So you need to find way, namna gani ya kuweza kulitoa lile wazo katika kuwa picha tu, katika kuwa written document, kuwa katika uhalisia. So fanya research, lakini jiulize unahitaji material ya namna gani, unahitaji resources za aina gani kwa ajili ya kutimiliza hilo wazo lako. Jambo la muhimu watu kujua katika resources, resources ya kwanza unaye ni Mungu. Mungu anaweza kukusaidia kwa sababu atakupa akili katika mambo yote. Hiyo inasema katika Timotheo wa pili mlango wa 2 mstari wa 7, atatupatia akili katika mambo yote. So resources ya kwanza ya kuitegemea kabisa katika mawazo yako ni Mungu. Mshirikishe yeye, ndo anayejua, yeye ndo atakaye kusaidia, atakuongoza hatua kwa hatua. Lakini jambo la pili unatakiwa kujua kwamba you need to get the right people kwa ajili ya kukusaidia. Kuna watu ambao ni dream builders and dream killers. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana na nani unayemwambia kuhusiana na wazo lako. Kuna mtu ambaye ukimtajia tu kwa sababu tu hana maturity hiyo, hana upeo huo, atakukatisha tamaa, atakwambia no, hili swala haliwezekani, usijisumbue. Lakini kuna watu ambao ukiwaambia wanazaa, wanakusaidia kulizaa hilo wazo. Yusufu alipokuwa akiota ndoto, alipomwambia baba yake, baba yake alitunza, alimwamini, aliamini zile ndoto. Lakini alipowaambia ndugu zake, walimwonea wivu, wakakasirika, wakasema ni wewe ndo uje kuwa kiongozi wetu, wewe uje kututawala, haiwezekani. Wakafanya mbinu ya kutaka kumuua. Kwa hiyo kuna watu ambao unaweza ukawashirikisha mawazo yako, wasipendezwe nayo mawazo yako, wakaamua tu kukukatisha tamaa. Kwa hiyo na wewe kama hautakuwa na uwezo wa kupambanua roho, my dear, utakutana na wakatisha tamaa na watakukatisha tamaa. Nehemia alipopata wazo la kwenda kuujenga ukuta wa Yerusalemu, alipata watu sahihi walioongozana na yeye, lakini pembeni yake kuna wengine walikuwa wako kwa ajili ya kumkatisha tamaa, kina Tobia na kina Sanbalati. Wenyewe walikuwa tayari kwa ajili ya kumkatisha tamaa kwamba na kuhakikisha kwamba hili jambo bwana haliwezekani.
Ndivyo ilivyo hata kwenye maisha ya uhalisia wa siku hizi za leo. Kuna watu wako hapo kwa ajili tu ya kukatisha tamaa kwamba hili jambo unaloliwaza, hii saluni unayotaka kufungua, hii biashara unayotaka kufungua, hii safari unayotaka kwenda haifanikiwi. Wanaweza wasije kwako direct wakuonyesha jinsi gani hawapendezwi na wewe. Watakachofanya watakujia na ushauri, lakini ni ushauri usio mzuri. Kina Tobia na kina Sanbalati walienda kwa Nehemia na ushauri usio mzuri. Kuna wakati walimwambia njoo huku chini tuongee, kuna neno Bwana anataka kukwambia, mpaka wakatumia nabii wa uongo kwa ajili ya kumdanganya. Lakini Nehemia alikuwa anafahamu who is the right person kwake na who is not the right person kwake. Kwa hiyo hata na wewe Mungu akupe neema ya kutambua mtu gani ni mtu sahihi kwenye maisha yako atakaye kusaidia kuweza kuzaa hayo maono ulionayo, hiyo ndoto ulionayo, hilo wazo ulilonalo, na yupi ana lengo la kuua. Lakini baada ya kujua resources zinazohitajika kwa ajili ya kubadilisha hiyo idea yako, hilo wazo lako kutoka katika maandishi au katika fikra na kuwa katika uhalisia, jambo lingine unatakiwa kuwa na imani. Kuwa na imani. Kwanza jiamini wewe, muamini Mungu na uamini kwamba unaweza. Haya, hivi vitu vitatu: jiamini, muamini Mungu na uamini kwamba inawezekana. Wewe ukishakuwa katika hii state ya kujiamini, kumwamini Mungu na kuamini kwamba unaweza, basi hata wakiingia wakatisha tamaa hawatafanikiwa, kwa sababu tayari ndani unayo imani, nitafanikiwa, nitaweza, nitashinda, hili litafanikiwa. Nehemia alijiamini ndani kwamba hili ninaliweza, huu ukuta utakamilika, hii kazi itafanyika. Na wewe kuwa na imani hiyo, jiamini. Lakini jambo lingine, usikubali kukatishwa tamaa na wala usikubali kuwa mvivu katika wazo lako. Wakati mwingine unapokatishwa tamaa, uvivu unaingia automatically ndani yako, unajikuta unakuwa mzito kufanya kile ambacho unataka kufanya. So kataa kukatishwa tamaa na kataa kupata huo uzito ndani yako au uzembe wa kuweza kulitimiliza hili wazo lako. Lakini jambo la mwisho na la muhimu sana, kuanzia mwanzo mpaka unapoanza kutimiliza jambo lako, unatakiwa lifunikwe na maombi, linatakiwa lizingirwe na maombi. Pasipo maombi hatuwezi jambo lolote. Ndio maana neno la Mungu anasema ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Kwa hiyo muombe Mungu aweze kukusaidia. Maana tunamhitaji yeye, tunahitaji ulinzi wake, tunahitaji uongozi wake, tunahitaji kusaidiwa na yeye. So put it in prayer. Ikiwezekana shirikisha wawili watatu waingie kwenye maombi kwa ajili yako. Kuna watu ambao ni wataalamu sana kusema, hebu mtumishi naomba uniombee, mtumishi katika hili naomba uniombee. Sawa, kuombewa sio vibaya, lakini usitumie koti la kuombewa kufichia huko uvivu wako wa kuomba. Na wewe omba. Wewe ukiomba utajua jinsi gani ya kuliombea hilo jambo vizuri. Unaweza ukamwambia mtu akuombee, lakini asiliombee vizuri kama utakavyoliombea. So chukua hayo majukumu ya kuombea mawazo yako, kuombea hizo idea zako, na utafanikiwa. Mwisho kabisa nikusisitizie kwamba the power of imagination iko ndani yetu natural, ambayo imewekwa na Mungu, na unatakiwa kukumbuka kwamba kila kitu unachokiona duniani sasa hivi kinachotokea kilianza kwenye ufahamu wa mwanadamu, kilianza katika fikra zake kufikiri, kutengeneza kitu fulani, na kile kitu baada ya kupitia hatua tofauti tofauti tofauti, mwaka kwa mwaka au mwezi kwa mwezi, siku kwa siku, lile jambo lilifanikiwa. Kwa hiyo hata wewe hilo wazo ulilo nayo, hiyo idea ulio nayo, hiyo imagination ya vitu ulivyo navyo kwenye akili yako, vina uwezekano kabisa wa kucome into reality utakapoamua. Utakapoamua itawezekana, na Mungu yuko kwa ajili ya kutusaidia. Kumbuka neno la Mungu nasema tunayaweza mambo yote katika Kristo atutiaye nguvu. Mungu awe pamoja na wewe katika yote, naamini utafanikiwa. Have a nice day.